Kitu ambacho mimi nagundua, nahisi kabisa kuna kengele hatari inagonga katika kichwa changu.
Excellent. Hilo ndo fumbo ambalo nilikuwa nataka kulifumbue. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua uhalisia wa Chiko. Chiko ni adui yako mkubwa sana. Huwa anakuwa attack katika kila engo. Sasa nataka kuniambia leo hii Chiko huyu huyu aje kuomba msamaha kirahisi hivi? No way bro. Hiyo haiwezekani. Jaribu kutafakari.
Unajua mara nyingi mtu anapokuja kukuomba ushauri, asilimia kubwa huwa tayari anajibu ambalo kalipata. Kwa hiyo huwa anakuja kwako kutaka kuthibitisha, je, jibu ambalo amelipata liko sahihi au halipo sahihi. Kwa hiyo mimi nilishafahamu kabisa kwamba Chiko si mtu mzuri kwangu na napaswa niwe naye makini kweli kweli. Lakini katika uthibitisho wa jibu langu kutoka kwako kwamba nipo sahihi, nashukuru Baba Sahil.
Kumbe ulikuwa ushagundua kila kitu. Kwa hiyo ulikuwa unanipima tu. Baba Rujai naye.
Yote kwa yote niseme asante sana kwa ushauri wako, nimeuelewa. Na nikuahidi tu huyu Chiko si mtu mzuri kwangu na sitaruhusu kumpa mwanya wowote ule wa kuniataka.
Ya, hapo cha muhimu ni kuchukua tahadhari katika kila hatua utakayochukua katika maisha yako.
Shukrani.
Nilikuwa nasikia unaniita.
Ni kweli nilikuwa nakuita Sania. Na mimi nilipokuja ndani nikakuta una swali, nikaona ngoja nikuache umalize kwanza kuswali alafu tutaongea. Lakini nilichokuwa nakuitia Sania nishakifanya mimi mwenyewe. Usijali.
Sawa, haina shida kaka Kibendo.
Lakini Sania, kwa hiyo umeamua kabisa ubadilika na wewe mwenyewe ukaona uswali, si ndio?
Ndio kaka Kibendo.
Lote lote hasina siko haste haste lona Somo, kusema kweli moyo wangu umeshindwa kuvumilia. Nimekuwa nimejiuliza sasa nitajificha ficha mara ngapi humu? Nimekuwa nikizurura zurura tu humu kama panya road. Nimekuwa kama lizezeta zezeta, sieleweki. Lakini kaja kugundua Somoe, hakuna kinachonitesa zaidi ya upendo wangu kwako. Nakwambia Somoe. Lakini Somoe, moyo wangu unazungumzia kwako. Nimeteseka kwa sababu ya mapenzi. Lakini Somoe, nikwambie tu ukweli, nakupenda. Kweli nakupenda kutoka moyoni Somoe. Kuna wakati nakuona kama mbala mwezi iliyotokea kizani kuja kunionyesha nuru kwa wakati sahihi. Nimeumia Somoe, nimeteseka mimi. Somoe, mimi nimelizwa sana, nimelizwa sana. Lakini mapenzi ni ridhaa na ridhaa yangu ni wewe Somoe. Naomba unikubalie. Nakupenda. Nakupenda sana Somoe, lazima nikwambie ukweli kutoka moyoni. Nakupenda sana Somoe. Naomba unikubalie mwenzie.
Mimi sitaki Kilamba, unajua tu utaniumiza.
Hapana, mimi siwezi kukuumiza Somoe. Siwezi kukuumiza hata mara moja Somoe. Mimi nakupenda, nakwambia ukweli Somoe. Somoe, kuna muda uko unapita hapo, mimi nimekaa kwenye kochi mpaka naogopa. Natamani nikwambie kitu Somoe, lakini nashindwa. Naomba nikukaribishe katika familia yangu ya wapumbavu. Mpumbavu nimebaki peke yangu, lakini ukiwa mpumbavu mwenzangu nitashukuru Somoe. Niruhusu tuwe wapumbavu wawili. Somoe, mimi mgumu kwenye kulia, Mimi mgumu sana kwenye kulia, hata familia yangu inanijua mimi mgumu sana kwenye kulia. Mimi nilishakulia kwenye msiba wa marehemu babu tu. Nililia chali cha mende. Nikagalauka. Lakini leo nalia kwa sababu yako. Somoe, samini hata ili chozi langu, mtoto wa mwanamke mwenzio. Somoe. Surprise. Na kila aina maandalizi Somoe kwa sababu ya upendo wetu. Nakupenda.
Basi kwa hii zawadi inaonyesha kweli unanipenda. Basi mimi nimekubalia.
Somoe, mnikubalia?
Hata mimi nilikuwa nakupenda, nikajificha ficha.
Somoe, umekuwa na kupoza makovu yangu ambayo yalikuwa yakiniuma kwa muda mrefu.
Basi usilie.
Nifuta na uguzo Somoe. Muda mrefu sana sijafuta machozi. Mimi nimekuwa mpweke kama kinda la njiwa. Lakini umekuja kama bahati Somoe. Sasa Somoe, Somoe, siamini macho yangu kama leo Somoe umekuwa wangu. Lazima kanitesa. Kanitesa sana lakini Somoe umenistiri.
Basi nyamaza.
Somoe, naomba nakuomba ufumbe macho. Fumba macho Somoe.
Mimi nimeamua kabisa kubadilika. Yaani mambo yangu yote nilikuwa nafanya Samia yule, sio Samia wa sasa hivi. Na kwa sasa nimeamua kubadilika kabisa kwa dhati. Na kakaangu Kibendo, hata wewe pia inabidi ubadilike. Na kubadilika panaanzia kwanza moyoni. Moyo wako ukishakubali kubadilika, basi nawe utabadilika kabisa. Utaanza kuswali kama mimi. Na pia haya matatizo yote yaliyotokea hapa katikati, mama kufariki, Kendi kuwa kichaa, nadhani tu kwa sababu tulikuwa hatuna baraka za Mwenyezi Mungu. Pia ilikuwa ni ukumbusho kwetu ili tujue kuwa kuna Mwenyezi Mungu ili tubadilike.
Safi sana Samia. Ni kweli mimi nahitaji nibadilike na nitabadilika, na ushauri wako nitafanyia kazi leo leo.
Sawa.
Naomba nikupe zawadi nyingine.
Sawa.
Hii kwangu naiona ni zawadi ya ushindi. Naomba univumilie Somoe, ni mapenzi tu.
Hata mimi nakupenda.
Somoe, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Somoe,
Nakupenda pia.
nakupenda sana. Ay ay ay. Ya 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 ya. Chui. Somoe. Kai. Ha. Ah, kwa leo manyoya leo. Manyoya winji winji. Manyoya.
Shida nini bro? Akili zishaanza kukuruka eh?
Kai.
Ushaanza kuwa mento.
Ako, mimi nilikuwa nasoma hapa tunaongea na tumekubaliana vizuri tu mimi nasoma. Sasa nashangaa na kuona we Kai. Somo yuko wapi?
Huyo Somoe yuko wapi unayemtaja? Hapa si nipo mimi na wewe. Maana chojua mimi umeniita hapa tuzungumze mambo ya muhimu. Sasa cha ajabu unaanza kuongea maneno ambayo hayaeleweki, utumbo mtupu. Unaongea vitu ambavyo havina kichwa wala miguu.
Kwa hiyo unataka kuniambia maongezi yote yale niliyoyatoa, mavoko, mafaili yote yale nilikuwa nakwambia wewe?
Bro, umeongea upuuzi mtupu. Na kibaya zaidi umenikabidhi hadi pipi. Serious, unanipa mimi mtoto wa kiume pipi.
Ha! Kai, nimekupati pipi.
Leo nimetoa manyoya. Bonge la manyoya leo. Mama, anupwasanga huko. Kama kunguru tu kumnya binadamu. Samani kaye. Samani babangu. Somo yananichanganya. Hafu sasa wakati nakuja hivi kukupigia busu imekuwaje?
Anyway, sio makosa yako. Natambua kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo wala usiwaze. Najua kinachoendelea baina yako na huyo Somoe. Kwa hiyo nakuomba nikushauri kitu. Kabla muda hujakutupa mkono, fanikisha mchakato kwa huyo bibi. Sijui unanielewa?
Sasa hayo yote nimekwambia wewe kweli. Sasa nitakumbuka kweli kumwambia Somoe, kwa sababu nilitegemea nikiatoa hapa niatoe moja kwa moja. Nimekaa chumbani kai siku mbili na meza haya maneno yameenda emte.
Kazi kwako sasa. Ila mimi nikushauri tu, nimekupa. Utanishukuru baadaye. Anashika hii pipi. Hakikisha unamkabidhi hiyo zawadi. Pole sana. Ila upo vizuri bro wewe.
Kaiwe, usi nimetoa mavuko ya kutosha.
Umemwagika vya kutosha.
Kaibei. Nisamee baba. Bu. Bana, nimetoa boko. Hello bwana, nimepiga nje. Leo hii penalti ya leo mbona kama nimejipiga mwenyewe? Mpaka pipi. Leo ni upasanga leo. Nisamee. Manyoya.
Mzee wangu.
Naam Sheikh.
Mimi nimezunguka kote kwenye mtaa.
Naam.
Nimeona mtu wa busara ni wewe hapo mzee wangu. Kwa hiyo nimekuja uje unisaidie kitu. Ya. Mimi faza nahitaji nibadilike. Na kubadilika kwangu sihitaji tu nibadilike tu hivi ninavyoongea. Na katika kubadilika kwangu faza nilikuwa nahitaji nipate mwanamke, yani nipate jiko kama mke wangu, nimuoe kabisa mke wangu wa ndoa, niishi naye pale nyumbani. Kwa mimi nilikuwa naomba, nipo chini ya miguu yako mzee wangu, nisaidie uwe kama mshenga wangu.
We Ngonde, umejuaje kama mimi niko hapa?
Asante Kalesa. Sania, kaa ukitambua kwamba Ngonde Kimamula hawezi kukimbilika. Mimi nina mtambo mama ambao una sensi popote pale ambapo wewe utakuwepo. Yaani namaanisha kwamba ulipo nipo mama.
Jamani Ngonde, mtambo ambao una sensi, ina maana mimi kila nitakapokuwepo nawe utajua, si ndio? Haya, umefuata nini hapa?
Sania mama, kilichonileta kwako mama ni upendo ulioko kwako pamoja na mwanangu aliyoko tumboni. Nimekufuata urudi nyumbani mama. Unajua mama, kitendo ulichokifanya wewe ni sawa na mtu ambaye yupo jangwani na kiu kikali, alafu ukafika pale ukamdondoshea katone kama maji, alafu kisha hapo maji mengine ukayamwaga chini mama. Umenitesa sana moyo wangu Ngonde Kimamula. Hivyo nimekuja mama ili turudi nyumbani.
Nisikilize Ngonde nikwambie. Sania unayemuona sasa hivi hapa ndio Sania mwingine kabisa. Tena Sania alobadilika. Alafu mimi ya mambo yako ya kishirikina shirikina na mizimu mizimu yako sitaki hata kuisikia.
Peleke barua na nichukue mke moja kwa moja niweze kuishi naye pale nyumbani.
Nyumba ushaipata?
Ya. Nyumba nimeipata, ni sisi tu kuchukua barua na kupeleka, tusubirie majibu.
Mimi nashukuru kwanza, nakushukuru kwa ujio wako, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kauli yako mwenyewe ulioitoa moyoni na kinywani mwako kwamba umeshabadilika, na leo hii wewe umeniteua mimi ili nipeleke barua uwe na jiko. Sawa? Mimi nimeshukuru sana, na kama umebadilika ubadilike haswa. Ndivyo, ukeshabadilika hiyo barua utakapopeleka, pesa mle ndani, sasa kwa pesa nitaziweka mimi, na ubadilike haswa. Lakini kila nikikuangalia naona hujabadilika.
Kwa hiyo kama unahitaji kuwa na mimi, naomba ubadilike. Ubadilike kabisa, habari zako za shirki ziishe.
Asante Kalesa. Sasa Sania, huo ushirikina ambao mimi nimeufanya hapa ni upi huo unaoongelea wewe?
Jamani Ngonde, dunia sasa hivi imebadilika. Sasa hivi dunia mambo mabaya kibao tafrani, kila mtu anaadhibiwa kivyake. Mbadilika jamani. Alafu unasema mambo ya shirikina hayo unayofanya sio shirki. Kwa mfano angalia hayo mavazi uliovaa, hata ukipita mtaani, si kila mtu anajua wewe ni ushirikina huo, na unaweza ukapita hata usiku watu wakakupiga vile vile. Mbadilika. Mbona wagonjwa wanatibiwa tu? Alafu pia hayo masuala ya ramli, wote huo ni ushirikina. Mwenyezi Mungu anapokea dua tu kwake, sio mambo ya kupiga ramli, mambo ya kuotea, ya kudhani kwa dhana. Dhana pia ni mbaya, dhana pia ni ushirikina. Tukitoka mimi na wewe kwa mfano hapo umevaa kanzu, mimi nimevaa zangu kistaarabu, tunatembea njiani, hata baraka pia tunapata. Hata mtoto alikuwa tumboni naye akizaliwa anazaliwa na baraka tele kuliko mambo ya uganga uganga wa ushirikina huo. Mtoto naye akizaliwa anakuwa ovyo ovyo. Mbadilika jamani.
Hebu nisikilize vizuri mama, sawa? Mimi nimezaliwa katika mizimu, ninafanya kazi za mizimu, sawa mama? Toka nimezaliwa niko mdogo mpaka ninakuwa umri wangu huu napata ugoko, mimi kazi yangu ni kufanya kazi na mizimu. Sasa itakuwaje uje kizembe zembe king'ombe ng'ombe uniambie nibadilike? Sikiliza wewe, siku zote fila na lila havitengamani, na Ngonde Kimamula kamwe huwezi kumbadili kizembe zembe kama unavyotaka wewe, sawa mama? Kama utaki kalagabaho na ubosi wako. Asante Kalesa.
Ya Rabbi, hebu mnusuru huyu kiumbe ajue alitendalo.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima.